Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Vinakuja kutokea mbele halafu wao hawavioni wakati viko wazi. Trump alienda Mashariki ya Kati bila Israeli. Lakini Trump alienda Mashariki ya Kati akiaminisha dunia kuwa ana ugomvi mkubwa na Donald, na mwenzake Netanyahu, akisema hawazungumzi. Nilikuwa nikizungumza na wapa indhar, tahadhari, don't trust this guy. Yani nilikuwa nikiwaambia kabisa kuwa msiwaamini hawa watu. Gazeti la Israel, Times of Israel, lilikuja likaandika juzi baada ya mashambulizi kuwa Marekani na Israel walikuwa na lao moja, ila waliamua kumchezesha akili Trump neni, yani walikuwa walitaka kumpumbaza Irani kuwa tuna mazungumzo, tuna mazungumzo na wewe yanaendelea vizuri. Wakati huo Marekani na Israel zikijiandaa kuishambulia Iran. Ndio kilichotokea, kwa sababu Marekani anakuja kuunga mkono mashambulizi ya Israeli dhidi ya Iran hali ya kuwa amekaa duru 5 za mazungumzo. Katika mazungumzo yote amesema kuwa yalikuwa chanya, tulikuwa tunaelekea pazuri kabisa, na alijisifia akasema nimemkataza Netanyahu kushambulia, sijui kafanya nini nini nini. Ilikuwa ni hadaa. Nimelizungumza wakati wa ziara ya Trump kuwa muangalie Trump anavyokwenda Mashariki ya Kati, anakwenda bila Israeli, lakini anakwenda akiwa ni mwakilishi kamili wa Israeli, kwa sababu katika jukwaa aliposimama Saudi Arabia anasema kuwa tutahakikisha Irani haitomiliki silaha za nyuklia. Kuna makofi yalipigwa ikiwemo ya MBS, alishangilia sana. Mohammed bin Salman, Crown Prince wa Saudia, alishangilia, alipiga makofi, na yakumbuka vizuri, niliona alipiga makofi. Katika mashambulizi yote alikuwa akishambulia Irani, lakini wakati huo vyombo vya habari vya magharibi vinaripoti kuwa ana uhasama na Netanyahu, lakini katika kila jukwaa la Kiarabu alilosimama alinadi Israeli. Anawaambia Saudi Arabia kuwa we Johnny, alikuwa akimuita MBS Johnny, kuwa utajiunga na Israeli kwa wakati utaopenda. Ana ugomvi na Israeli. Alivyokaa pembeni na Jolani, Ahmad el-Sharaa, rais wa mpito wa Syria, pembeni alimwambia tu kuwa ni lazima Syria ianzishe uhusiano na Israeli akiwa kwenye ziara ya Saudi Arabia. Na kilichofuata nini? Uturuki akaandaa mazungumzo ya Syria kuanzisha uhusiano na Israeli, yakafanyika kule Azerbaijan. Nadhani mnakumbuka. Alivyotoka pale kwenye jukwaa la Qatar alinadi kuhusu Israeli. Qatar inaweza ikaanzisha uhusiano na Israeli, lakini akaenda kusifia uhusiano wa Israeli na Imarati. Yani alikuwa mwakilishi kamili wa Israeli katika ziara nzima, licha ya kuwa Israeli haikuwepo. Kwa hiyo Marekani anapojiaminisha kuwa eti yeye ndio, sijui tuseme nini, yani yeye ndio kocha au ndio nani, au hili alikujua. Manake nimeanzia wapi? Nimeanzia nyuma kwenye nani alitaka mazungumzo. Irani hawakutaka mazungumzo, na mpaka leo wamebaki kwenye msimamo wao kuwa hatutaki mazungumzo. Israeli imefanya mashambulizi makubwa leo katika ardhi ya Irani. Nimesema hayo yamekuwa ya kawaida tunayozungumza. Wamepiga makao makuu ya kituo cha polisi, si makao makuu ya polisi, wamepiga sijui nini nini. Nimezungumza kuanzia mwanzo kuwa hii vita imegaika sehemu mbili. Sehemu moja ni ya mchana ambapo Israeli hufanya show yake, halafu kuna show ya pili usiku ambayo huwa anafanya Irani, show yake itakuwa usiku. Balozi wa Uingereza kule Urusi anasema kuwa ana uhakika kuwa Irani ilikuwa haitengeneze silaha za nyuklia. Hilo analizungumza. Mnakumbuka vurugu za Saddam Hussein alivyovutwa kwenye mtego? Walianza hivi hivi, ana silaha, hana silaha, hana silaha, kakaa wakapigana naye, wakafanya nini, wakakaa mpaka wakamfanya akawa rafiki yao. Kilichotokea kilitokea, wakamalizana na hilo. Wanakiri Irani hakuwa na hivi. Mnakumbuka juzi nilikuwa nikizungumza kuhusu sifa ya kiongozi. Sifa ya kiongozi ni kiongozi ambaye Haijalishi watu wamekubali kipi, wanapokubali watu na yeye anapinga, huwajibika kwa kupinga. Nilikuwa nikimzungumzia Jack Sullivan. Nakumbuka wiki jana, wiki mbili zimepita, Jack Sullivan aliyekuwa mshauri mkuu wa usalama wa Marekani wakati wa serikali ya Biden, baada ya kutoka White House anakuja kukaa anasema kuwa Israeli, askari wa Israeli wamefanya uhalifu wa kivita kule Gaza. Alipokuwa kwenye nafasi akiwashiwa maiki, kila alipoulizwa hilo swali alisema hakuna proof yoyote. Halafu anakuja kujitetea anasema kuwa ni lazima utofautishe unapozungumza serikali ya Marekani au unapozungumza kuhusu serikali, halafu kuna kuja mawazo binafsi. Haya ni mawazo yangu binafsi. Huna sifa ya kuwa kiongozi. Huna sifa ya kuwa kiongozi. Sifa ya kiongozi ni kuwajibika pale anaona kuna kitu hakiko sawa, na achia ngazi na resign, kwa sababu hiki kinachofanyika sio sawa. Lakini kama utaendelea kubaki kwenye hiyo nafasi kwa kutetea ugali wako mpaka mwisho, I say, huna sifa ya kuwa kiongozi, hukustahili. Hukustahili. Shutuma moja niliyopewa leo kuwa kwa nini Irani hakuwa na mkataba na Urusi. Nalirudia hile, hakuwa mkataba na Urusi. Nikaambiwa kuwa kwa sababu Irani alikataa kusaini makubaliano ya kuwa na uhusiano na Urusi, manake Urusi angeingilia kati. Nimeshawapa mfano. Leo Urusi alitoa tahadhari, ile taarifa imetoa ni tahadhari, sio onyo, ni tahadhari ya Urusi kwa yani Urusi anaipa tahadhari Marekani. Hebu tuzungumze indhari, hebu tuzungumze kwenye Kiswahili. Tahadhari na onyo ni vitu viwili viko sawa? Ni vitu ambavyo haviko sawa. Ingekuwa ni onyo, ingekuwa mjadala. Ningekwambia sasa Urusi kaingia. Urusi anatoa tahadhari. Tahadhari ni hivi kuwa bwana, unakwenda huko na kutahadharisha kuna simba, ima upite salama au usipite salama. Hiyo ni tahadhari na kuonya. Hilo ni onyo, usivuke. Tahadhari, caution, ni lugha ambayo yani nampa tahadhari Irani kuhusu kupeleka vikosi vyake Irani. Ni ima mawili, ukipeleka watakupiga wale, lakini nakupa tahadhari, ukiingia kule shauri yako itakukuta. Nakupa onyo, ukigusa naingia. Ni vitu viwili viko tofauti. Urusi kazungumza, lakini kama shida ni mkataba wa kusaini kuwa aliyesaini, nimewapa mfano wa Armenia na Azerbaijan. Armenia na Azerbaijan, ukizitazama hizi nchi mbili, Azerbaijan imepakana na Iran, Armenia iko upande wa pili. Ukizitazama hizi nchi mbili, Armenia ni nchi yenye Wakristo wengi na Azerbaijan ni nchi yenye Waislamu wengi. Sawa? Urusi alikuwa na mikataba na wote wawili, mikataba ya kiusalama, lakini alikuwa na mkataba wa zaidi ya kiusalama na Armenia ambao ulikuwa una mruhusu Urusi kuingilia ikibidi, pale anaingilia. Lakini huu ni katika vita ya pili Armenia. Vita ya kwanza ya mwaka 93 hakuwa na mkataba huu, kwa sababu kwanza ndio SSR ilikuwa imesambaratika, kwanza miaka miwili ndio imesambaratika. Lakini vita ya juzi hii ya 2022, hapa juzi 2023, ya Azerbaijan na Armenia kugombea eneo la Nagorno-Karabakh, eneo ambalo Armenia alishinda vita ya kwanza, akalichukua, akaacha wa Armeni wanaishi pale. Wa Armenia zaidi ya 100,000 walikuwa wanaishi eneo linaitwa Nagorno-Karabakh, ambao liko kwenye mpaka kati ya Armenia na Azerbaijani, eneo ambalo kwa sheria za kimataifa lilikuwa linatambulika kuwa ni eneo la Azerbaijan, licha ya kuwa walikuwa wanaishi wa Armenia, lakini lilikuwa ni eneo la Waazeri. Azerbaijan akarudi kujipanga baada ya miaka 30, akasema nitakuja tu kumtoa. Akaanzisha vita juzi, miaka mitatu iliyopita, akaenda kupigana na Armenia, akafanikiwa kuchukua eneo lote la Nagorno-Karabakh, lote ambalo kwa mkataba linasoma kuwa ni la kwake, akalichukua na akawafurusha watu zaidi ya 100,000 wa Armenia, wakaondoka kwenye lile eneo. Wakati huo huo, ndani ya Armenia mjadala ulikuwa ni mkubwa kuwa mshirika wetu ambaye tumesaini naye makubaliano, ambaye anaweza akaingilia vita, yuko wapi Urusi? Urusi hakuingia. Nendeni mkasome, mpitie hizo taarifa. Mimi sijasoma sana, lakini nafuatilia tu mambo kuwa kama hili la Iran napokuambia kuwa hata kama angekuwa amesaini, kwa nini hakuingilia mgogoro wa Armenia? Kwa sababu Azerbaijan ilikuwa inaungwa mkono na Uturuki na Israeli. Azerbaijan imenunua silaha za kutosha kwa Israeli. Azerbaijan ina uhusiano wa karibu na Israeli. Azerbaijan juzi pekee tu ilikataa kutumia anga yake dhidi ya Irani kwa sababu ilikuwa inajua hasira ya Irani itaangukia kwao. Lakini Ni moja ya nchi yenye uhusiano mzuri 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 na Israeli. Ni nchi ambayo mpaka leo ina supply mafuta ya kutosha kwa Israeli. Azerbaijan. Kwa nini Urusi hakuingilia huko kwa Armenia? Kwa sababu Israeli alikuwa upande wa pili. Mchana nimewapa vizuri kabisa kuwa Israeli na Urusi ni ndugu. Yani wale ni ndugu. Yani Israeli, Urusi ni ndugu kuzidi Marekani na Israeli. Ni ndugu wa damu. Marekani na Israeli ni ndugu wa maslahi. Nataka pesa za Waarabu, nataka nitengeneze threat hapa, akiwatisha pesa zitakuja. Leo hii Waarabu ukiwauliza nani tishio pale, wote wananunua silaha kwa sababu hawasemi dhidi ya nani? Dhidi ya Israeli. Upande wa pili utakwambia tunajilinda dhidi ya Irani. Irani kamshambulia nani? Wanajilinda dhidi ya Israeli, ndio wananunua silaha. Kama hakuna tishio Mashariki ya Kati, Marekani anauza wapi silaha? Marekani atamuuzia nani silaha? Kwa sababu silaha za Marekani ni ghali na zinauzwa kwa Waarabu zaidi, kwa sababu wana pesa na pesa zao ziko kwenye mabenki ya Marekani. Sasa muda wa usiku umefika, tunasubiri show za usiku. Tutakuja kuyajadili tena hapo, tuone kuwa yamekuwa yepi yanayokuja. Jamani, nafurahia kuwa na watu kama nyinyi. Asanteni.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.